Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Naam. Pole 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 Abbas, hizo sifa bado hatujafika bana. Sisi bado wanafunzi. 517 maana ya tawafa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Anataka kujua maana ya tawaffa.
Iseme
Inni mutawafika ilayya.
warafi'uka ilayya wa utahhiruka min alladhina kafaru.
Inasema hivi,
Twende vitu.
alikuwa anasoma tafsiri ya Makadiani. Inasema hivi,
Iseme
nimeanza
maana ya tawafa.
na tukataja humo kuwa wanavyoni wanasema kuwa tamko la
Naam. Sante.
tawafa sio maana yake ya asili kutoa roho,
Naam. Nini? Sio maana yake kutoa roho ya kama unavyofikiria. Twende
na wao wanajua basi tu.
na wao wanajua, unajua tu, yaani kubisha tu. Kama maana yake si kutoa roho ni nini? Qur'ani 6:60, Qur'ani twende vitu baba.
660.
Huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Shika.
Naam, inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Yeye naye ndiye
Naye ndiye anayekufisheni, anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
maana yake wakati mtu naye.
Asante mwalimu, umejibu kama nilivyo pengine nikusudia wewe ujibu. Sasa swali ni hili, maana wewe umetangulizwa kuintrodusiwa kama mwalimu ambaye amehitimu kwenye Kiarabu, sawa, hatukatai.
Haya, swali haya,
Lakini sasa wewe mbona unapinga? Unajua wafasiri wapo na pia makala yapo, ni vile siku yaleta, lakini nitakumbuku, nitanukuu kwa kichwa makala ambayo maelezo ya jina Tawafa, ambao wamefasiri jina hilo wanasema haiwezi kuwa na maana nyingine isipokuwa kutoa roho au kufisha. Neno tawafa.
mimi ndio nimesema ama ni mfasiri?
Mimi nanukuu maneno ya mtu ambaye wafasiri.
Na mimi nimetoa wapi?
Wewe unajua hii Korani, hebu arudia pale usikie, haijathibitisha ya kwamba haijathibitisha.
Haya, rudia rudia, twende
Wacha arudia, alafu pointi yangu ni hii, haithibitishi ya kwamba neno tawafa maana yake sio kutoa roho.
twende, rudia. Wewe kwani Kiswahili kinakusumbua?
Narudia tena hapa.
Twende, soma, rudia polepole,
Unajua saa zingine anaweza kuwa hajapitia shule. Kwani ulisoma vizuri eh?
tutamsaidia sisi.
Anasema amefika university ya Kiswahili. Haya, hata nisome sikizo za Kiswahili hapa. Inasema hivi,
Hapa ndo EU. Twende, iseme
inasema hivi, na tukataja humo kuwa wanavyoni
nini? Hey, wanavyuoni
wasomi, wanavyoni wanasema kuwa tamko la tawafa
scholars, hey, tamko la tawafa
sio maana yake ya asili.
kufanya nini?
Soma hapa,
Kutoa nini? Soma, sienda kwa kichwa.
kutoa roho.
Sasa ili tuweke kando, kwa sababu wewe uko na maneno yako kwa kichwa ambayo hauna proof yake, tukufuate wewe.
Sikia, wacha tusome maneno ya Aya, ngoja tafsiri, ona
Haiendi hivyo, haiendi hivyo. Wewe mpaka siku utaleta yako uniambie ndio ile yangu.
maana tafsiri wa maswahaba ambao kama ambao ni maswahaba wakubwa wa kutafsiri Qurani,
Ushaanza kujichanganya, angalia unajichanganya.
maswahaba moja
Wewe pole pole, haiendi hivyo.
ambao kwamba wametafsiri neno hili
Usiwasingizie maswahaba. Kama kuna sahaba aliyesema sema fulani, masahaba majina yao maarufu, kuna Ibn Abbas, kuna Ibn Mas'ud, kuna Abu Bakar, kuna Umar. Sahaba nani? Masahaba nani?
hao na miongoni hao ambao umetaja na miongoni na wengine wengine wanatafsiri jina hilo tawafa kuwa kutoa roho ama kufisha.
Hamna hoja.
Yaani
Wewe kuna swali lingine?
ona, okay, sawa, pengine
Kwa sababu inaona inakushinda. Haya, uliza swali, uliza swali la mantiki.
tutaelewana,
Uko na dakika chache sana.
lakini kwa mujibu wa Qur'ani na hiyo aya
Wewe uko na swali, uliza swali, kwa sababu nimekusomea Qur'ani, sisoma Biblia mimi.
ni kweli.
So usianze kuparamia tena mahali ambapo umeshindwa kuogelea.
Sasa swali ni hili, kulingana na hizo aya 54 nilisema Mwenyezi Mungu alipanga mipango na tena Mayahudi wakapanga mipango, si ni sawa?
Uliza. Sawa.
Na ukisoma sura ya 4:157 inasema hawakumuua wala hawakumsulubu.
Naam.
Mtume akizungumza hawakuua wala hawakumsulubu, alimaanisha akina nani? Na tena swali lingine ni hili, mpango aliyopanga Mwenyezi Mungu, je, ulitimia ama ni mpango wa Mayahudi ulikuja ukatimia? Hiyo ndio swali langu.
Yaani swali lako ni swali nzuri sana, na ukielewa hii swali kuanzia leo utaacha kuamini kwamba Yesu amesulubiwa. Mtu hai,
Kwa nini niwache na maandiko inasema?
kwa sababu Waislamu sisi peke yake ndio kwa hii ardhi tuna hoja kidogo.
Kisha Waislamu wote waweke social distance, eh? Social distance.
Oh, social distance kidogo. Waislamu peke yao ndio tunaoamini mpango wa Mungu ulifaulu na Nabii Isa akachukuliwa bila kuuawa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Makafiri na watu wengine wanasema hapana, mpango wa Mungu haukufaulu. Qur'ani sura 4 aya 158, baba 158.
Sura ya 4 158
Sikiza wewe, angalia huko,
anasema hii si Qur'ani, tulete Qur'ani.
anaitwa nani?
Hii ni Biblia, eh? Hii ni Biblia, eh?
Mkamaji. Sisi basi tunasoma hii kama itakuwa amini kama ni Qur'ani.
Nasema hizi Qur'ani, naomba msome Qur'ani ambayo ni Qur'ani.
Sasa mimi nakusomea. Hiyo ni sio unataka kubisha, kumbe unataka kusoma. Ah.
Anabisha.
Mimi nilikuwa nafikiri unataka kusoma, mpatie uje useme. Mimi nilikuwa nafikiri unataka kusoma. Huyu ajita kuuza
Ama tukusomee Kiarabu, wa qawlihim inna qatalna al-Masiha Isa ibn Maryam.
mpe. Kwani wewe Qur'ani ile unajua ni gani?
Hii ya Kiarabu.
Wewe unajua Qur'ani gani?
Qur'ani ni ile ya Kiarabu na pia kwa fasiri zake ambazo zimefasiriwa kulingana na Kiarabu ilivyo. Sasa hii haijafasiriwa kulingana na Kiarabu.
Wewe ukinukuu, ukisema kwa akili yako Muhammad amesema, walisema wamemuua wao, ulikuwa unanukuu gani?
Mwalimu, mimi nimeona kuna karatasi, mwalimu, nimeona hapa kuna karatasi imeandikwa na kalamu, akapiga picha ndo ananukuu hapa.
Na leo unajicheka na wewe mwenyewe akili yako wewe mwenyewe unajiona kama uko sawa, ndio matatizo. Alafu sasa wewe ulikuwa unafikiria ni hoja nzito zitawashinda watu, umekuja kuziona ni hoja ndogo, kumbe hazina maana.
Na kwa ajili ya kusema kwao
Twende sasa, mpango wa nani ulifaulu? 158.
158, na Mwenyezi Mungu
Naam, na Mwenyezi Mungu
alimnyanyua kwake,
alimnyanyua kwake.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hekima.
Tulia. Mwenyezi Mungu alimnyanyua Nabii Isa bila kuuawa, bila kuguswa na mtu yote. Hiyo ndio itikadi ya Waislamu tunavyoamini, lakini wenzetu wanaamini kwamba mpango wa Mungu haukufaulu. Mpango uliofaulu ulikuwa ni wa Shetani.
Mwalimu inasema hivi,
22:3 Qur'an, Luka. Naam.
maelezo yake, wakafanya hila ili wamuue huyu Nabii Isa, lakini Mwenyezi Mungu alipindua ile hila yao, akamtia kidogo mshabaha wa Nabii Isa yule mkubwa wa hila.
Safi. Alipindua. Kumbe mpango wa Wayahudi ni kumuua na mpango wa Mungu ni kumwokoa. Wayahudi wanataka kuua, Mungu anataka kuokoa. Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani amemwokoa bila kuguswa. Biblia inasemaje? 22:3. Wanasema tunasherehekea shetani, mpango wake ilifaulu, kwa sababu kama angeingia kwa Yuda na Yuda amsaliti Yesu, Wakristo wangepata uzima leo.
Kitabu cha Luke, Luke 22:3.
Twende vitu. Inasemaje?
Luke 22:3 inasema hivi, kitabu kisichokuwa na audhu billahi wala bismillahi, inasema hivi, inasema Shetani akamwingia Yuda, Shetani
Naam. Soma ilivyoandikwa, usiogope wala shetani aitwaye akamwingia nani?
akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Aitwaye naye akafanyaje?
Akaondoka akaenda
Tulia, tulia, tulia. Kaa chini, kaa chini brother. Brother, kaa chini. Usimkoje hapo nje, kaa chini, kaa chini.
chini,
Kaa chini, kaa chini. Kaa, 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 kaa. Hapa hatutaki unakoti watu nje, hapa hakuna cha Mourinho wala Arsene Wenger.
kila mmoja akitetea nafsi yake, kila mmoja akitetea nafsi yake.
Unakalia vitu. Beba msalaba wako mwenyewe. Twende vitu.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Shetani akamwingia Yuda, safi. Akaenda wapi?
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Sisi. Naam. Wakapewa nini?
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Naam.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo kuta.
Tosha. Kwa hivyo mpango ni mbili. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anataka kumwokoa Nabii Isa na amemwokoa bila kuuawa. Kwa Biblia mpango inapangwa kumuua na Yuda ambaye yuko na shetani ndani yake, na huyo Yuda ambaye kwamba anakontroliwa na shetani anapanga Yesu aende msalabani, amemsaliti akapewa mpango wa kidogo wa fedha. Mpe maiki. Hii mpango ya Yuda ilifaulu ama haikufaulu?
Unajua hujajibu swali, maana umetoa maelezo.
Mpango wa Yuda kwa Biblia ilifaulu ama iligonga ukuta?
Mimi niliuliza swali tukiangalia Qur'ani.
Swali lako nimeelewa. Kwa Qur'ani mpango ni walifanya hila na Mwenyezi Mungu alikuwa na wakazipindua hila zao.
Sikia, hiyo ni maelezo. Sasa sikia kwa aya, hiyo ni maelezo.
Ni aya kwa aya.
Kwa sikia aya ambayo tuliyosoma 3:54, Mwenyezi Mungu akapanga, Mayahudi wakapanga. Sasa mpango, sikia mpango kulingana na Qur'ani hapo hapo 55, hapo hapo usiende nne.
Mwenyezi Mungu alipanga kumwokoa, Wayahudi walipanga kumuua. Na ni hila. Ni hila.
Nauliza hivi, mpango wa Mwenyezi Mungu alipanga, Mayahudi pia wakapanga. Sasa tukijua zaidi mpango wa Mwenyezi Mungu, pia mpango wa Mwenyezi Mungu 55 inasema, ewe Isa, nitakufisha.
Mpango wa Mwenyezi Mungu, mpango wa Mwenyezi Mungu kumwokoa. Nitakuokoa.
Wapi nitakuokoa? Mimi nitakufisha tena nikunyanyue.
Twende 55, twende 55.
Unapokuja, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize, naomba nimalize.
Usiongeze Qur'ani kwa hapo, acha isomwe. Wacha isomwe. Si unanukuu Qur'ani.
Lakini anipe nimalize, sawa?
Si utatafsiri wewe, lakini usiwe na wasiwasi, wacha isomwe kwanza.
Sawa.
Twende
54 mpaka 55.
54 mpaka 55.
Na Mwenyezi Mungu na Mayahudi walifanya hila, na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Safi. Sawa. Wayahudi mpango wao ilikuwa ni ya kumuua Nabii Isa.
Na
Safi.
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Na kumbukeni sasa, anamwambia Nabii Isa, ya Isa,
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
inni mutawafika wa rafi'uka ilayya.
hawatakuua, hawatakuua hao maadui.
Nani? Nani? Mpe.
Sasa wewe tulisema hii kwa mujibu wa Qur'ani, hii aya imefasiriwa vibaya, na ukirudia tena, ngoja ngoja ngoja, mwalimu, wewe ni shehe mkubwa, hawa wakubali.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic, mpe mic, mpe. Wewe hata hujasoma Arifa Ahmali unasema Qur'an imetafsiriwa ambao unajulia wapi?
Tuseme haki, tuseme haki hapa eh. Maneno haya yako kwenye mabano.
Unajulia wapi? Mpe.
Sasa maneno ambayo yako kwenye mabano kwa Kiarabu haipo, na ningeomba asome tafsiri iliyo mzuri, ndio asome hii tafsiri.
Mpe. Mpe. Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Na kutolea andiko iko na mabano kwa Biblia, uniambie tuipeleke wapi?
Wacha mimi tusiende hapo kwa sababu
Kwa hivyo kwa Biblia unataka ikuwe na mabano lakini Qur'an isikuwe, si ndio?
tufanye hivi, kama haipo kwa Kiarabu,
Au hujui maana ya mabano?
mbona unaihubiri hapa?
Au hujui maana ya mabano?
Ni maelezo, yani inasema haipo hapo.
Inasaidia nini?
Yani
Inasaidia nini mabano?
unajua
Nini maana ya mabano?
fasiri kulingana na Qur'ani ipo.
Hebu soma maana ya mabano hapo kwa Biblia, msome.
Wacha asome.
Kumbe ujue taratibu nini faida ya bracket, nini bracket kwa nini kwa sentensi. Ngoja nikuonyeshe.
Wewe mwalimu, wewe tenda haki hapa.
Watu wasome. Kwa hiyo nikuonyeshe faida yake.
Kwanza utajibu swali langu, utajibu swali langu.
Nishajibu, alafu nimpe ukaka kabla time iishe.
Sawa, hakuna shida.
Soma. Wewe sasa mmoja ambaye hujui tohara utasemaje Qur'ani utafsiriwa vibaya? Wala Kristo hizi mko na balaa. Inna lillahi. Soma vitu.
Wapi sasa hapo?
Hapo tu mwanzo Mathayo, mwanzo wa Mathayo kabla hujaanza Agano Jipya. Hapo tu page ya kwanza nakwambia ukiona mabano hii, ujue inakusaidia
Hapa nasema hivi, nimeipata mwalimu.
labda tukimsaidia na hiyo ataelewa kwamba hii mabano si maneno ya watu wengine, si ya kuongezwa, si ya upuzi, iko na faida kwako. Ndio ujue.
Anasema hivi
Yote yote maandiko mahali popote hakuna maandiko iliyoko mabano ya upuzi.
maneno, sikiliza, anasema hivi maelezo ya vifungo, maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya mviringo hivi hivi yanaleta maelezo au msaada
Maneno yam kabisa mlango ya mabano yanaleta maelezo, inakusaidia wewe mtu kama ambaye hauelewi Qur'ani, ili kwamba mwenye kusoma
ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi na maana yake maneno hayo asomayo.
wewe sasa hutaki kuelewa, ndio shida. Haya, mtu mwingine mwisho huko akitaka kuelewa tuongea naye, kwa sababu hataki kuelewa, watu waende kwa mwenye labda anataka kuelewa. Mpe habari yako kaka.
Nzuri.
Nikwambia majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Yusufu.
Yusufu.
Naam.
Wewe Yusufu ama Josefu?
Joseph.
Ah, sema hivyo bwana.
Sasa
Josefu unaenda kanisa gani?
naenda SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church. Karibu sana kwenye mkutano. Haya, ulikuwa na swali gani ambayo imekuumiza sana kwamba umekaa kwa kiti?
Kutokana na vile nimesikiza tu mjadala ukiendelea, nimesikia kuna tofauti kubwa kati ya Korani na Biblia.
Ehe. Sana.
Sasa nilikuwa nauliza hivi, ni ipi kati ya Biblia na Korani ambayo ni ya kweli na ambayo iliandikwa ya kwanza yenye inaweza fuatwa na watu wote kuliko Unapata kuna tofauti ya Biblia na Korani, so kuna mpigano kati ya zote mbili. So ni ipi ya kweli yenye inafaa kufuatwa? Swali yangu ndio hiyo.
Swali ndio hii sasa, wewe unakuja kwa kutusumbua akili. Angalia swali ya wasiona shule. Mtu
Hiyo ndio swali yenye nilikuwa nayo sasa.
swali nzuri kwanza, bila kupongeza Joseph, na ukaa ukijua kwamba swali yako ni nzuri, tena ni nzuri sana. Qur'ani sura ya 2 aya ya 2. Ngoja kwanza, alafu kabla sijakumalizia, kabla sijasoma hiyo aya, nikupatia idea moja ambayo watu wengi hawajawahi jua. Vitabu zote duniani, ile imeandikwa na profesa, imeandikwa na dokta, imeandikwa na nani, ukifungua peji ya kwanza, hata ile ameandika Anwar, huyu Anwar ameandika kitabu, ukifungua tu peji ya kwanza anakuomba msamaha, anakuambia ndani ya kitabu utakuta kuna makosa, mimi ni mwandishi mwanadamu, nimekosea. Ukipata makosa naomba unistiri ama upige simu unieleze nirekebishe. Kweli ama si kweli?
Hapo.
Sasa hizo vitabu zote ziko hivyo, mpaka Biblia iko hivyo, wale wenye kuandika debate wamesema. Lakini Qur'ani peke yake ukifungua hivi, Allah anakuambia dhalikal kitabu la raiba fihi. Tena vipi baba?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asante.
Alif Lam Mim.
Ehe.
Eh?
Hey, hiki ambayo unasomewa ni kitabu.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani.